Msikilizaji, na taarifa hiyo ya kwake Carles Katemana inatuhitimishia matukio kwa wiki hii hapa, na kipindi wani ni matukio ya wiki. Msikilizaji, tunafikia tamati kabisa wa kipindi cha matukio ya wiki kwa siku hii hapa ya leo. Tayari dakika 56 zimekwisha ondoka. Muda si mrefu taarifa ya habari itafuata pale saa 11 kamili jioni. Msikilizaji, ni kukumbushe tu miongoni mwa uliopata nafasi ya kuyasikia kwa siku hii hapa ya leo. Jumla ya wakulima 64 katika kijiji cha Kikunku, kata ya Mtoa, tarafa ya Shelui, wilayani Iramba mkoani Singida wamepatiwa fedha zao ambazo zililiwa na viongozi saba wa bodi ya chama cha ushirika wa Jikomboe AMCOS katika kijiji hicho mwaka 2019. Na ushahidi wa awali wa jeshi la polisi nchini kuhusu madai ya mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, ambaye pia ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe, imeonyesha kuwa siku hiyo ya tukio Mbowe alikuwa amelewa chakali na alizunguka kwenye kumbi mbalimbali za starehe zinazouza vilevi ikiwemo Royal Village. Msikilizaji, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati kabisa. Kipindi kingine cha matukio ni siku ya kesho Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 1:30 usiku. Nikutakie weekend njema. Bye bye.
Tupo hewani muda wote, hewani muda 24 siku 7 za wiki. Tunachapa muziki wenye hadhi huku tukishiriki kukamilisha ndoto zako.